Kaimu Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma amewataka majaji nchini kuyapa kipaumbele mashauri yanayogusa hisia za wengi kwa maslahi ya umma, kwani kuchelewesha mashauri hayo kunaweza kuleta hofu isiyo ya lazima kwa jamii.
Kaimu Jaji Mkuu amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari kuelezea madhumuni ya mkutano wa majaji nchini uliodumu kwa siku 5 jijini Arusha. Mwandishi wetu Sechelela Kongora ameandaa taarifa zaidi.
Wiki moja ya mkutano na mafunzo kwa majaji toka katika maeneo mbalimbali nchini inayokutanisha waandishi wa habari jijini Arusha kumsikiliza Kaimu Jaji Mkuu wa Tanzania Jaji Profesa Ibrahim Juma, ikiwa ni sehemu ya taarifa yake inayolenga kuhabarisha umma kuhusu mpango mkakati wa miaka 5 wa kuboresha utendaji wa mahakama zote nchini katika utoaji haki. Kaimu Jaji Mkuu Jaji Profesa Ibrahim Juma amesema wameona umuhimu wa kuwapatia mafunzo majaji wote kutokana na mabadiliko yaliyopo katika ulimwengu wa sasa pamoja na kuweka mikakati ya uboreshaji huduma, ambapo pia akaelezea kuhusu mianya iliyopo katika makosa ya mitandaoni.
Pengine katika mtandao wa kijamii kashfa inawekwa mtandaoni Australia, mtu anayekashifiwa Tanzania. Je, utafuna mtu anaamua kufungua kesi Tanzania? Je, utatumia sheria za Australia au sheria za Tanzania? Kwa hizi ni changamoto ambazo majaji na mahakimu lazima wajitayarishe kukabiliana nayo.
Amesema mahakama ya Tanzania inalenga kuondoa kero mbalimbali zinazoifanya jamii kutokuwa na imani nao, ikiwemo rushwa, ucheleweshaji wa kesi, lakini akazungumzia umuhimu wa kuzipa kipaumbele kesi zinazogusa maslahi ya umma pamoja na zile zenye mvuto kwa jamii.
Kwa mfano, mashauri yanayotokana na changamoto za demokrasia ya vyama vya kisiasa, madawa ya kulevya, mapigano baina ya wakulima, mashauri yanaletwa mahakamani. Hatutaki kukaa na mashauri hayo kwa muda mrefu.
Kwa upande wake, jaji kiongozi wa Mahakama Kuu ya Tanzania Jaji Ferdinand Wambali amesema jamii inapaswa kuiona mahakama kama chombo chao cha kutoa haki na kuwa tayari kukata rufaa pale wanapoona shauri halijaenda vizuri, sambamba na kutoa taarifa kwa kamati ya maadili inapotokea ukiukwaji wa maadili.
Tunazo kanuni za maadili ambazo zinazungumzia kumtaka hakimu kwa mfano aendeshe kesi ndani ya muda uliowekwa. Kama hana sababu ya msingi ya kutokuchelewa, lazima awe mahakamani katika muda unaopaswa. Kwa hiyo kama inatokea kwa mfano amechelewa siku zote, kila kesi inakuja na nani, mtu anaweza akalalamikia.
Mtendaji mkuu wa Mahakama ya Tanzania Hussein Katanga amesema pamoja na changamoto zinazoikabili mahakama ikiwemo upungufu wa majaji na majengo, mahakama imejipanga kusogeza huduma kwa jamii kwa kupeleka mahakama za mwanzo katika kila tarafa.
Kwa hiyo tumejipanga kuwa na utaratibu wa kuwa na mahakama ya mwanzo kwanza kwenye kila tarafa, then kuwa na mahakama za mwanzo kutoka kwenye tarafa sasa kwenda kwenye kata.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Watu wa jamii ya Wahadzabe kwa mara nyingine wameomba